Lakini hasa wanatajwa gym trainers ndo hao wanaongoza kwa kutembea na wateja wanaoenda gym na mashangazi.
Yeah. Cha kwanza, sehemu yoyote yenye mkusanyiko wa watu wengi lazima pia patakuwa na tabia nyingi.
Kabisa.
Sijui umenielewa vizuri.
Yes.
Ukizungumzia gym kuna tabia nyingi. Sawa. Ukienda gym utakutana na tabia hiyo ya mashangazi
Na vijana wapenda mteremko.
na vijana wapenda mteremko, lakini pia utakutana na mule watu ambao wana maisha yao yamenyooka, yani wapo straight kabisa kwenye jambo ambalo limewaleta. Amekuja kwa ajili ya mazoezi, atafanya mazoezi, atamaliza, ata nini?
Atasepa.
Ataondoka. Kwa hiyo hii inaweza nikasema haya yote yanatokea kulingana na mkusanyiko wa aina watu tofauti tofauti. Kila mtu ana malezi yake, kila mtu ana makuzi yake na imani yake pia.
Na makuzi yake.
Mtu mwingine anaamini, labda tuseme mimi ni trainer, mimi nipo kazini, si ndio? Unakuja wewe diva. Lazima nitakukea ili kesho urudi tena.
Tena.
Sawa. Sasa yawezekana kwenye ile kuhendo mteja na kuhendo ili kesho urudi tena, wewe ukafikiria vingine.
Vingine.
Hapo ndo tunapokuja kuambia matrainer tunatoka na wake za watu.
Na wale mashangazi na wake za watu.
Sawa.
Na vitoto vya mwaka 2000.
Sasa mimi naweza nikasema ni kweli, lakini pia naweza nikasema sio kweli, kwa sababu kila mtu ana tabia yake, na isitoshe pia trainer sisi pia ni binadamu na tuna mioyo pia, si ndio?
Kweli.
Lakini pia kila mtu ana misimamo yake. Kwa mimi binafsi naweza nikasema kila anayekuja ni mtrainer ni bosi wangu. Kwa hiyo nitamheshimu kama bosi.
Bosi. Okay.
Sijajua kwa wenzangu
Kwa hiyo sio kweli kama trainers wengi wanatoka na mashangazi, vitoto vya 2000.
50-50.
So 50-50.
Upande ni kweli, upande si kweli, kulingana na aina ya mtu ambaye utakutana naye.
Nice. Pande si kweli. Nitakuwa naye.
Ukikutana na trainer ambaye ndo kweli, basi ukijirahisisha atapita.
Maana kuna trainer mwingine mazoezi wanayofanyia wadada ni na mavazi ya wadada huko gym.
Ukikutana na trainer ambaye sio kweli, basi hata kuheshimu.
Maana some people saying baadhi ya gym zimekuwa like a house. Yaani mtu anakuja kama kabisa huyu kafuata hapa biashara.
Lakini sasa kingine, mi labda niseme kitu kimoja. Unajua mwanamke ndo ua la dunia, si ndio?
Pambo sasa.
Ndo mapambo ya dunia wanawake. Naamini bila wanawake sisi wanaume tungekuwa viumbe vya ajabu sana. Naweza nikasema hivyo.
Kabisa.
Yawezekana labda tungekuwa wakatili sana bila wanawake.
Hilo nalo neno.
Kwamba unajua ile mtu akikuibia, shika panga piga ua. Si hautaogopwa na mtu. Kwa sababu wanaume si tunakuwa wanyenyekevu asilimia kubwa kwa sababu ya wanawake, watuone sisi ni wanyenyekevu.
Kabisa.
Si ndio? Sasa mimi ningesema kitu kimoja juu ya wanaume wenzangu. Si ndio? Kwa nini mkeo anaenda gym? Anafanya mazoezi. Kwa nini wewe hufanyi? Mkeo kwa nini anafanya mazoezi? Kagundua nini? Labda ana kitambi, ana nini? Unakuta mwanaume ana kitambi, mwanamke ana kitambi. Mwanamke anaenda gym, mwanaume haendi gym.
Mwanaume kaka.
Kwa nini?
Neno hilo.
Aya, tuachilie hapo maisha tu ya kawaida pia. Trainer anampokea mwanamke wako akija gym kwa tabasamu na kumuuliza vipi, mbona huko sawa sijui na nini? Alafu wewe unampokea mwanamke wako unamwambia, ah, nimechoka bwana. Embu nini? Embu ni sijui unanielewa hapo eh?
Lazima mwanaume uwe na lugha nzuri kwa mwenza wako.
Lazima mwanaume uwe na lugha nzuri kwa mkeo ili mkeo abaki kuwa mkeo.
Tena uko na tabasamu.
Yeah.
Pole baby. How was your day?
Lakini ukiwa na lugha mbaya kwa mkeo, mkali kila saa, mkeo hatabaki kuwa mkeo tu, lazima atajiongeza.
Ni kweli. Lavidavi.